Fahyma ama Fahyvanny ni moja kati ya mastaa ambao wameingia kwenye headlines kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo na kuzua gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kupitia sangambanga za kimahusiano kati ya yeye na msanii Rayvanny ambaye alikuwa msanii wa record label ya WCB Wasafi. Na Fahyvanny ameonekana kwamba ni mwanamke shujaa ambaye ni mvumilivu na anatamani kuboresha mahusiano yake licha ya kuwa star na mrembo na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini nazungumza haya yote? Katika kipindi cha miaka 3 kama si minne ambacho aliachana na Rayvanny, hakuwahi kuonekana na skendo yoyote, hakuwahi kuonekana na mwanaume yoyote, hakuwahi kuonekana na issue yoyote ambayo inahusiana na mambo ya kimahusiano. Especially ukizingatia kwamba Fahyma ni star, lazima tungesikia kwamba Fahyma leo hivi, Fahyma leo vile, lakini wapi, hakuna taarifa zozote ambazo zilituthibitishia sisi kama wambea kwamba Fahyma alikuwa na mwanaume mwingine ambaye zaidi ya Rayvanny. Rayvanny amekuwa akiruka huku na huku, akina Paula, kwa kina nani, akitrend huku na kule, lakini hakuna siku ambayo tulisikia kwamba Rayvanny alikuwa na mwanaume sijui hivi na hivi na vile hivi na vile. So ilikuwa ni hard moment kwa Fahyvanny kutokana na uvumilivu wake ambao ameuonesha kwa kipindi cha muda mrefu. Na hii pia inatuthibitishia sisi kama watu ambao tunafuatilia masuala ya watu kwamba Fahyvanny alikuwa anampenda kweli Rayvanny. Na aliwahi kunukuliwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari akimzungumzia vizuri Rayvanny, licha ya kwamba kulikuwa kuna misukosuko mingi, kutupiana vijembe, kugombana na kina Paula na kina nani, lakini alikuwa akifanya interview anazungumza vizuri kuhusu baba mtoto wake. Kama ulikuwa ufahamu kwamba Fahyvanny na Rayvanny walikuwa na mtoto anaitwa Jaden. So far Fahyvanny amekuwa na wakati mgumu sana, especially kipindi ambacho Rayvanny yuko na Paula. Rayvanny alikuwa akimrusha sana roho, na Paula naye akaungana na familia yake akajala, wakawa wanamsema vibaya Fahyvanny, wanarushiana maneno na vitu vingine. So ni kitu ambacho kwa mwanadamu wa kawaida lazima uwe unapata maumivu, especially watoto wa kike kama tunavyofahamu. Lakini Fahyvanny yote hayo aliyavumilia, na mpaka sasa hivi Fahyvanny amefanikiwa kumrudisha Rayvanny kwenye mikono yake na wanaishi pamoja pika pakua katika nyumba moja. So ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kufanya hivi, na ukizingatia brand ambayo Fahyvanny yuko nayo, angeweza kupata labda bwana mwenye pesa akaachana kabisa na Rayvanny, lakini ameamua kuretain kwenye penzi lake na kurudiana na baba mtoto wake. Kuhusu masuala ya kifedha, Rayvanny sio kwamba ni mtu ambaye ana pesa kivile, lakini sio kwamba Fahyvanny naye ni mbaya kiasi kile kwamba akose mwanaume, lakini hii inatuthibitishia tu upendo ambao alikuwa nao Fahyvanny kwa Rayvanny. So una lipi la kumshauri ili kuendelea kuretain katika mahusiano yake Rayvanny pamoja na Fahyvanny ama Fahyma kuweza kumlea mtoto wao? Hii ni Sponsor Updates, bye bye.